Hello YouTube, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, kitu cha kwanza kabisa naomba usubscribe ili uweze kupata video zangu zote ambazo natoa mara kwa mara. Na kama wewe ni mwenyeji basi karibu tena. Leo nimekuja kuwafundisha namna kutengeneza hii style simple ya mawimbi kwenye nywele za natural. Yaani ni rahisi sana, unapata mawimbi mazuri bila mirija, bila vifaa maalum. Yaani kiasili asili tu unapata mawimbi ambayo unaweza ukakaa nayo wiki moja hivyo na inapendeza. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa, hizi hapo ni twist zangu, ile style ya twist ambazo nimezisuka kama vile wiki, ni zimeanza kuchakaa chakaa. Unaona eh? Ni twist tu zile za kawaida ambazo kila mtu anaweza kazisuka, wengi sana najua hii ndio style yangu ya kila siku. Kwa hiyo hizi hapo ni twist ambazo zilikuwa zimechakaa chakaa, zimesuka kama vile tu wiki moja. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe pia ukishasuka twist zako wiki moja, unaweza kuja kuzigeuza kuwa style kama hii. Okay, baada ya kuwa na hizo twist zako, basi mimi napenda kulaza malaika wangu kwa sababu inakufanya nywele zako ziwe smart, yani zipendeze na zivutie. Kwa hiyo kabla hujaanza kutumia jeli au malaika, hakikisha umepulizia kwanza maji ndipo uje uweke jeli, kwa sababu bila kupulizia kwanza maji, jeli haitoleta matokeo mazuri. Na jeli yangu ya leo ndio hii hapo, iko gel ya kijani au ya olive oil ambayo ndo naenda kutumia kwa ajili ya kulaza hao malaika kama mnavyoona kwenye video. Okay, baada ya kulaza hao malaika sasa, ili wasiweze kusumbua au wasitoke, inakupasa ufunge kitambaa au kilemba chochote kile chepesi. Unafunga kuzunguka wale malaika ili jeli iweze kushika vizuri, iweze kung'ang'ania nywele vizuri na isitoke. Kwa hiyo hicho ni cha muhimu sana baada ya kupaka jeli, kwa sababu usipofanya hivyo basi haitovutia, haitoshika vizuri, inaweza nywele zikalegea baadaye kama hivyo. Na pia hakikisha ujifungi sana mpaka kinauma, jifunge tu kawaida hata usiteseke. Na baada ya hapo tunachukua mafuta yetu ya hair growth oil. Kama ninavyofahamu haya mafuta kwa ajili ya kupaka kwenye ngozi ya kichwa tu. Kwa hiyo tunachukua haya mafuta tunapaka kwenye ngozi yetu ya kichwa ili baadaye hii style yetu iweze kuja kushine. Hii mawimbi yetu ambayo tunaenda kuyaweka yaweze kushine, yasipauke. Okay, baada ya kupaka kwenye ngozi ya kichwa sasa huu hapo ni mnyonyo wenyewe, mafuta ya castor oil. Haya ndio tunatumia kupaka kwenye nywele zetu, na leo usipulizie maji kwenye hizi nywele kwa leo, kwa sababu ukipulizia maji mawimbi yanapotea. Kwa hiyo hakikisha yani hayatotokea kama vile ambavyo unataka, yanatokea kwa mbali au yanapotea kabisa. Kwa hiyo hakikisha upulizie maji, unapaka mafuta ili nywele zako ziweze kufanya nini? Ziweze kukaa vizuri, zing'ae. Yaani ukifumua hapo zinaanza kung'aa vizuri sana. Okay, basi baada ya kukaa na kitambaa hicho kwa muda kadhaa, kama dakika 5, 7 hivi, basi sasa hivi tunakifungua kama mnavyoona hapo, jeli itakuwa ishashikashika vizuri na yes. Kwa hiyo inapendeza, inavutia kama mnavyoona kwenye video. Na sasa hivi tunaenda kuanza kuweka mawimbi. Mawimbi tunaweka kwa kufumua zile twist ambazo tumezisuka. Na unavyofumua basi usivute kwa nguvu, hapana. Zungusha kwa chini kidogo upate kimwanya cha kupitisha kidole Kisha unavuta mpaka juu kidole chako taratibu taratibu kama unavyoona hapo kwenye video ninavyofanya. Hivyo hivyo. Unatumia vidole vyako viwili, cha kwanza unaingiza kwa chini, alafu unakuja kama vile unafumua taratibu ili mawimbi yako yaendelee kuwepo kama unavyoona hapo kwenye video. Yaani sasa inabidi ufumue kutokana na uelekeo wa nini? Kwa nywele zako za twist zinapoelekea. Kama unavyoona hapo kwenye video, kama imelala upande huu basi fumulia upande huu huu ili hata ukimaliza basi zilizokaa vizuri. Kwa hiyo hii ni style nzuri sana sana, kwa sababu mimi nikitengeneza hivi kila mtu ananiulizaga, baba, umefanya nywele zako, umefanya nywele zako? Wengi hawaelewi nimefanya nini, lakini kumbe ni kitu kirahisi na cha kufanya haraka haraka ambacho hakina hata stress. Kwa hiyo wewe pia nyumbani usipende tu kusuka rasta kila siku au kusuka twist hujui cha kufanya. Twist zikishachakaa, ukishakaa nazo kama wiki au wiki mbili, hata wiki mbili, unakuja unaweka hii style. Utaipenda mwenyewe na utashangaa itakavyokupendeza. Okay, kazana kufumua pote, hakikisha hamna nywele hata moja ambayo inabaki. Hapo ndipo utapata matokeo mazuri. Na kama mnavyoona hapo tayari nimeweza kufumua pote, nywele zangu zote nimezifumua kutokana na direction ya zile twist ilivyokuwa, na mawimbi ndo kama hayo mnayoyaona kwenye video. Ehe, ni mawimbi mawimbi, hizo hapo ni curls na hamna jeli yoyote ambayo imetumika. Mimi siruhusu, yani sishauri mtu yoyote asuke twist kwa kutumia jeli. Suka twist kwa kutumia tu mafuta kama nilivyoelekeza kwenye ile video yangu nyingine. Na baada ya hapo ukifumua mambo yanakuwa kama hivyo, zinavutia sana, simple. Kila mtu atashangaa umefanyaje, umeweka mirija? Hapana, mirija haipi hivyo. Umeweka nini? Hawaelewi, lakini kumbe ni twist out. Hii style inaitwa twist out. Unafumua twist zinakuwa nzuri namna hiyo, kwa sababu mpaka mafuta zinakuwa nyeusi na zinang'aa. Sawa eh? Okay, nawapenda sana. Nawatakieni siku njema, nawatakieni utekelezaji mwema na mrejesho mwema. Na imani wengi mtaenda kufanya hii style na mtaifurahia.